Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uuhu mukhlisina lahu ddin, zielekezeni nyuso zenu katika kila msikiti. Kila wakati ukikaa wewe elekeza uso wako mahali pa msikiti, kwa maana nenda msikitini na muombeni Allah tabaraka wa taala katika hiyo misikiti hali ya kumtakasia yeye dini, wad'uuhu mukhlisina lahu ddin. Kwa hiyo nachokielekeza sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tuache magenge, makundi na vikao. Vikao hivyo mazungumzo yake makubwa ni porojo za kisiasa. Atachaguliwa nani, atakuja nani, nani atakuwa kadha. Vikao ndani ya mwezi wa Ramadhani ikawa vikao vinaelekea katika mwelekeo huo, hasa kwa kuwa huu ndio msimu wake. Usiharibu Ramadhani yako kwa mikao hiyo. Kadhalika vikao vya kutaja mambo ya lahu na laghu na mapumbao mbalimbali na mambo ya michezo kama vile mipira. Ikawa watu kwenye vikao vyao ni kushabikia mambo ya mpira, ikitoka siasa inakuja mpira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au watu wamekaa kazi kushuhudia matelevision na kuangalia vipindi mbalimbali, musalsalat, na watu wakawa wanashuhudia vipindi ima vya kuchekesha au movie mbalimbali, akaona kwamba ndio wanamaliza saumu. Kama mtu amejifungia yuko mbele ya TV lake anatazama vipindi mbalimbali vya lahu na laghu, bali ndani yake kuna muharramati nyingi. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kufanya mambo hayo. Ukiwa umechoka kalale, ukipata nashati kafanya kazi yako, kama ikiwa una kazi yako na sababu yako ya kutafuta riziki. Ukimaliza ingia katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, soma Qur'an, mdhukuru Allah tabaraka wa taala, jiondoe kabisa katika vikao hivyo vya kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Sio sasa kwamba sasa nitanunua dishi langu hapa, nataka nikishafunga kitu changu fulani hivi, hii kwa ajili ya Ramadhani tu. Ikawa kwa ajili ya Ramadhani wewe umejiandaa kwa ajili ya kuangalia musalsalat katika television au katika umefunga dushi nyumbani kwako. Haya ni mambo kinyume kabisa na Ramadhani.